Chunga lisikurukie usoni.
Niende kwake. Ino akaenda, Ino akashindia. Hata Ino kwa wako lakini ukaja.
Kendi, hebu mpige John nione ulivyofanya wakati ule. Wala katika mti huu hapa ndipo mganga ambaye Kendi amekuwa akimtumia yupo anafanyia mambo yake. Korokoda mantelele. Kendi.
Hivyo daktari, kitu unajaribu kumaanisha kuwa huyu msichana si mtu mzuri kabisa.
Huyo Kendi ni sumu huyu, utameza sumu.
Kwa hivyo walikuumiza pande hii.
Pande
Amewekewa chuma huyu. Yes.
Korokoda mantelele John.
Ndio.
Unabomoa samaki ili tupo hapa. Kula ili John.
Ni kule kabisa.
Ndio. Wala ndege wale pale watachukua ili samaki ili. Korokoda mantelele.
Eh?
Korokoda mantelele.
Shakara sheba.
Shakara sheba. Kula hilo John.
Hiyo ni nini daktari?
Hilo wala usiwe na shaka John, ipo siku utaelewa tu.
Nitawari. Ndio baya. Wari.
Mwongezee sima.
Ah, sima hii iko sawa tu.
Iko sawa eh? Iko sima kidogo imebaki sima moja hapo ndogo.
Acha tukimaliza tunaongezwa.
Kwa kuwa wengi nimekuwa nikiwaeleza kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na wala wengine hawakuwa wananifahamu. Wala katika mti huu hapa ndipo mganga ambaye Kendi amekuwa akimtumia yupo anafanyia mambo yake. Korokoda mantelele. Ili wala alama ili, na ukiliangalia katika mti huu utaona majina mengi tu. Pale juu utayaona majina ya watu wengi. Ila niweze kuwaeleza kwamba Kendi alipokuwa anafanya mambo yake, wala alitumia sehemu hii zaidi. Maana yule mganga yule alikuwa anakuja katika sehemu hii usiku ili kuhakikisha kwamba anafanikisha masuala ambayo Kendi alikuwa anataka. Na vile vile wengi wala mmefungwa tu. Hichi mnachokiona chaonekana kama cha mdomoni hichi, wala sivyo, maana lina maana yake. Na katika hili wala matatizo haya, mkojo huu kurukuta mantelele linapotua chini wala linapotea papo hapo. Kurukuta mantelele wala unaliona hili kunalo ambalo lipo hapa juu, wala chupa hili linajisimamia lenyewe, wala sio jambo la kawaida hili.
Daktari, nimeanguka. Nimeanguka huko, nimekuja kumulika hizi vitu na alafu nikurudi nyuma naanguka.
Wala Samahani John,
Kama ni nguvu za kishirikina ziko pande hii.
wala usiende mbali sana,
Nimeanguka huko.
wala usiende kule John. Ushirikina uliopo katika mti huu, mwanzo wacha nilizingire kila jambo hapa. Kurukuta mantelele. Wala lipo lingine hapa. Ili John, ile unaloliona pale, wala limetumiwa kufanya mambo huku.
Yeah.
Lilikuwa linawashwa hilo ili kufanikisha haya mambo, na wale wengine wanajinyonga tu. Chupa hili unaliona limesimama pale, lina mkojo pale.
Mkojo hii. Ni mkojo iko ndani hapa.
Mikojo ipo pale ndani, na wala wahusika hawafahamu lolote.
Na wewe ulisema ni mtu alikuwa wamefunga wajinyonge. Wengi washajinyonga.
Wala hawa wengi wamejinyonga. Na unapotazama katika hili kuna jambo hapa, hichi ambacho unakiona hapa mwisho, wala ndicho kinachosababisha haya mambo yote.
Wanajinyonga ni ki zero tape.
Ndiyo limefungwa ili kuwaumiza watu. Wala sasa wote nawaachilia Joni.
Umewafungua.
Wala
Umewafungua.
nimeshawafungua hawa, sipendi kuona watu wakiumia. Na wala lingine lipo hapa Joni. Katika hili wala wapo wengi, mifugo wanakufa tu. Watu wanalia kushoto kulia, kushoto kulia.
Oh, ndio hii ulisema inatoa kwa tumbo ya mbuzi, ya mifugo.
Mnyama wangu. Ndiyo, tumbo ya wanyama imejazwa vitu pale. Watu wanadhani ni mambo ya kawaida tu. Ila Joni, watu wanastahili kuelewa kwamba mambo mengine wala sio ya kawaida hiyo. Na hili napolikamilisha, wengi wanaolia sasa wanaanza kuipata furaha yao, maana wameitafuta kwa muda mrefu. Kurukuta matelele. Katika mkojo huu Joni, wala baba ya mtu alikuwa anapoteza uhai hapo, mama ya mtu, watu wengi tu. Ila sasa watu wawe huru kufanya mambo yao. Mifugo hii hilo wala mifugo wanatolewa vitu kweli kweli. Naliondoa hili Joni, wala halina tatizo Joni.
Nishike daktari eh?
Chupa hii wala mkojo wenyewe hautoki chupani,
Na mpaka udunge kijiti.
na wala ukilitoboe Joni litamwagika ile chunga lisikurukie usoni.
Naweza dunga.
Umeliona mkojo hiyo linaondoka lote, wala lilikuwa limejifungia lenyewe.
Ni mkojo hii.
Wapo huru.
Wako huru.
Na wala ukiangalia sehemu hii kuna kitu kipo ndani. Kurukuta mantelele. Huu Joni, hichi unachokiona hapa ndani, mrija huo,
Ya mricha.
mrija huo.
Mricha ni nini daktari? What is mricha?
Na wala hili Joni ndilo wanalotumia kulivuta mkojo kutoka sehemu aliyojisaidia mtu. Na wala pale pale nawapa ushauri,
Na naona kuna vitu vingine hapa nyuma yako.
hii tabia ya watu kukojoa msituni ndiyo Joni,
Daktari. Kuna kitu hapo ndani. Angalia nyuma yako.
lipo cheupe hivi
Kitu cheupe.
na kifahamu Joni, nakileta sasa hivi, wala kile kina damu hicho. Hichi unachokiona hichi wala kina kijikofia hivi, hili nalo wala nalitia pale. Wale wote mnaolia kwamba mambo yangu hayaendi sawa, kila kitu kimefungwa, wala lipo hapa. Yote haya mnayoyaona
Hii daktari inakaa uyoga hii.
wala sio uyoga Joni. Ukijaribu kuliita uyoga, wala uyoga yupi huyo? Lipi hili? Ili wala nitakueleza Joni, limetokana na hili, wala kazi yake haipo tena. Ili wala mimi siliogopi, ila Joni usiliguze, kwa kuwa bado sijamaliza kulishughulikia. Na wala napoliondoa hivi nitakuwa nimeshalikamilisha hilo. Wala wanaolia kwamba wamefanyika hili na lile, wakati wao wa kupata furaha yao imefika. Unauona ugumu huo? Wala cha kulifanyia nitakiweka pale, ili lipe muda tu, litaondoka pale, litaondoka pale
Tuondoka. Tuondoka tukiwa hapa.
papa hapa. Joni, wewe lipe muda mfupi tu, endapo halitaondoka wala nitaliingiza sehemu, maana linastahili kutoka pale. Wala Joni, katika mti huu mambo ambayo yapo wala mengi ya kutisha tu, ila wakati wowote mtu anapofanya kile kinachostahili, wala nayaona mambo. Sehemu nayolala imejaa kunguni tu, wala wale sio kunguni wale, Jambo hilo
Hizi ni za watu wamewekewa kunguni, lakini si kunguni.
wanaliita kunguni, ila hilo sio kunguni hilo. Kunguni lipi hilo? Mejaa pale.
Mattress kwa kunguni, kitanda kunguni.
Ndio watu wanalia.
Wamekuja kutengenezwa huku.
Nimeshalishughulikia hilo, na wala nikilikamilisha John, wala wengine wanalala wanahisi miili moto tu. Mambo yamebadilishwa nyumbani, kila kitu hakiendi sawa, madeni kushoto kulia.
Kwa hivyo ulisema waganga, wachawi wanapenda kutumia hii mti sana.
Huu mti ndio unaotumiwa kufanya mambo yote ya kishirikina, na wala usilione tu bure John.
Na ni nono kweli kweli.
Mti huu umewagangua wengi, wengi wanaolia, wala machozi yao yanamezwa huku.
Ni pana.
Maana mti huu yeyote anayefika sehemu hii bila kujua anafanya nini hawezi kurejea. Na wala kile wanachoelezwa ni kwamba walale katika sehemu hii ili waweze kupata mambo yao yakiendelea. Wala ukiliangalia vyema John, utaona kwamba lina majina mengi kwenye mti huu,
Na majina mengi kweli kweli.
mengi hayo.
Kama hii inasema daktari, kuna jina ya Jesus, Yesu, Yesu, Yesu. Alikuwa anamaanisha Yesu juu ameandika Yesu, Yesu, Yesu was help. Yesu was help. Help, help.
Wala mambo haya yanawekwa pale,
Yeah. Jesus was here. Wameandika Jesus was here daktari. Jesus
wala linaandikwa vile ili kuwaadaa watu kwamba wao nao wanamwamini Mungu.
was here.
Ila lipi hilo? Na likaandikwa huku Galisoni.
Eh?
Galisoni hili unaliona hili picha hili, picha lipo hapa hili lionekane kama la penzi hili.
Wapi hilo?
Penzi langu halifanyi kazi, umefunikwa huku.
Wamekuja kufunikwa hii, kuna hii love.
Ndio mambo mengi hapa. Wala kile watu wanachostahili kufanya ni kuacha mambo ya kufuatilia vitu za kishirikina.
Na hii inakaa aje hii daktari?
Ile sio shimo tu John, unaliona linaonekana kama mkono ule. Mtu anapofika hapa anaelezewa kuweka mikono yake pale, na pindi anapoliweka pale, eti wanaonyeshwa matatizo yao kwenye mti huu. Mti upi? Wanafungwa tu,
Anaikawa ni uongo.
wanafungwa, wanadanganywa watu hapa.
Na ulisema unataka kusaidia mtu hapo.
Ndio, wala
Kuna watu ulisema unataka kusaidia ama ni mtu sijui.
wapo wengi ambao wamenifanya nikaja katika sehemu hii nawe John, maana katika hili sehemu ambalo bahari lenyewe lipo,
Sema kweli unaenda Mombasa na umeenda Mombasa ndio unafika kweli unataka kuingia Likoni. Unataka kuingia Likoni ndani.
niliwaeleza kwamba mimi nasema mambo na kutenda, na wala nilipokueleza kwamba lipo hapa John, nimeliweka hilo.
Sawa ndio daktari. Iko wapi? Acha nishikie daktari.
Korokotomantelele.
Na nikuone vizuri.
Nipo hapa John.
Unaweza shikilia hivi ukiteremka na huko ulikuwa umesema tutaenda kwa beach.
Ndio, twende kule, nastahili kuonyesha mambo mengine pale, maana wapo wengi tu, wala hapa unateremka tu. Korokotomantelele.
Ukisema hakuna daktari.
Ila John, huwezi kuliona hilo, lilishaondoka pale,
Kuna ile kitu daktari uliweka hapo.
tayari limeshaondoka hilo John.
Ilikuwa umeweka wapi?
Wala liangalia hilo sehemu utaliona tu, wala utaona sehemu ambayo ilikuwa.
Hapa. Hapa hivi.
Ndio, utaona sehemu pekee, wala huwezi kuliona hilo John. Wala liwache hilo, halipo, limeshaondoka hilo. Na kama nilivyokueleza kwamba nitaliondoa, nimeshaliondoa.
Wala John, lazima ningehakikisha kwamba mambo yapo vyema ili nifanikishe jambo langu. Maana John, nikiacha kila mtu analiona wala watakuwa wanashindwa nini hichi.
Watu wanapita tu.
Lazima niweze kuacha watu wawe wanafanya mambo yao, na wala nikisema kwamba nitaweka wote wanatuona, wala halitakuwa vyema hivyo. Shaka la shaka wala John, katika hili sehemu hili unaona kama maji haya, mambo mengi sana yanafanyika humu ndani, na wala sio kufanyika tu, watu wanafungwa huku, huwezi kulifanya lolote. Shamba lenu lachukuliwa lipo chini ya bahari, limefungwa huku. Unanunua gari lako unampa mtu, kapotea nalo hilo hela upati, lipo chini ya bahari humo humo tu. Ulimpa sijui kitu gani, hicho hicho ulichompa na kifunguliwa huku, wala mambo yatanyoka tena. Ila wakati mwingine watu hufanya maamuzi tofauti tofauti ambayo yanawaletea matatizo, wala kusababisha mambo mengi. John, mchanga huu mweupe huu, wacha nikuoneshe jambo hapa. Unaliona hili? Maji yanapita humu John, ila hata ukilikanyaga hili wala haliwezi kuingia ndani hili. Haya unayoyaona kama mashimo mashimo tu, wala sio shimo hili. Sehemu kama hizi vipo vitu vingi, wala nahitaji kuliondoa jambo hapa ndani.
Daktari, ulisema hakuna haja uende mpaka huko, wewe uko tu sawa. Hata ukifanya mambo yako hata si lazima uingie huko ndani.
Sio lazima niingie ndani pale, yapo maji haya nayavuta hapa John, tulia pale pale nikuonyeshe.
Eh. Ndio.
Nataka uyaone mambo hapa chini, ila usiwaoneshe kila kitu, maana wanaweza kimbia.
Eh. Eh.
Nataka niangalie jambo hapa chini.
Eh. Eh.
Usiwaoneshe kila kitu hapa ndani,
Daktari, nisimulike.
wewe waoneshe tu kule, nitakueleza hapa ndani.
Sawa.
Wanaweza kupata taabani, wengine waoga, wengine wanaogopa John, wala alipo hapa.
Eh, daktari. Eh. Eh. Daktari. Ah. Eh. Imeenda wapi hiyo kitu? Ni kama ni samaki daktari, nini? Imeenda wapi tena na mbona unanishtua?
Wala hili John sio samaki hili, mambo ya Kendi haya aliyoyafanya mpaka waume wanamlilia tu, wanamwangukia tu, amewaweka hapa ndani.
Eh.
Na wala katika mti ule niliowaonesha pale ndipo mambo haya yanafanyika, kisha anaelekeza huku
Hiyo kitu imeenda wapi?
Nimeliondoa John, halipo tena hilo.
Eh, daktari, nakuomba tuende wacha nikae na huko mbali.
Wala John, usiwe na shaka,
Eh, na hii maji ya chumvi inaharibu simu.
hili naelewa lina matatizo haya.
Mm.
Tulia mahali kiasi nifanye katika baraka hili, wala shida yake
Mm.
lipo hapa hili.
Jaribu kuweka mkono humu ndani maana hey, John, fanya haya mambo lipo hili hapa janja hili yo, unaliona hili wala unaposikia eti oh nini damu hili, damu hili, wala ukiwaonesha kila kitu hapa, kuna watu watashindwa kulala usiku.
Hebu simu nimuoneshe.
Usiwaoneshe kila kitu, nalo limeenda hilo. Nalitoa la mwisho John, kwamba sasa hivi moyo wako unadunda kweli kweli, unasheki.
Daktari, tuende tuvuke Likoni saa hii tuingie, tunaingia Tanga saa hii Tanzania ndani.
Tunaelekea kule sasa hivi,
Sema unaingia Zanzibar.
lazima tufike kule. Watu lazima wapate haki yao. Nililitaka hili John, hili lilikuwa la muhimu, hili ndilo hili lipo hapa.
Dawa hiyo.
Wala wajeuri wale, wajeuri wote sasa niko nao. Maana ukiangalia maji haya kama yanapanda mlima vile, yanakuja tuliko, badala yaelekee kule, wala yanaleta tu tunalostahili kupata. Maji haya yamebeba mengi, wala linaporuka ili unaelekea wapi? Tulia hapa hapa John. Sasa nikiwa na hili dawa hili, wacha nielekee kule ndani, ila John usinifuate wewe, rudi pale tulipo ulipoona chakula lile, utakumbuka lile sehemu lile la juu, ningojee pale, wacha nielekee kule niweze kuyakamilisha, maana nimeshalipata hili, nastahili kulizika katikati kule.
Sawa.
Nimeshalikamilisha la hapa kuliondoa, lazima nilipeleke. Cha ajabu John, narejea vivi hivi, utaniona tu muda mfupi wewe.
Kwa hivyo niende huko mahali nilikuwa.
Ndiyo wewe tangulia kule, mimi naja John.
Nakuja. Nikumulike lakini.
Wala nikifika tu pale utaondoa, maana nitaanza kuzama kule nikielekea ndani.
Sawa.
Ndiyo. Telele telele shangala shangala gondeli.
Sawa daktari. Haya. Acha nisikize daktari ameniambia nisimulike. Niende pande ile ng'ambo ile. So mimi nimeenda. Sawa. Nimekataa nisimulike. Acha nisikie vile naambiwa nisikuwe mjeuri. So baridi ni mingi sana. Nimeenda. Kiatu yangu imechomoka. Yeah. Daktari ako kule. Ila amekataa nisimulike. Acha nisikize kitu nimeambiwa. Bado yuko tu.
TV number one. Kani burudani tunawapa. Johncena TV number